AES Alliance Forces. Hili ni jeshi la pamoja ambalo limeundwa na hawa miamba watatu ambao ni Captain Ibrahim Traore Burkina Faso, Colonel Assimi Goita Mali na General Abdourahamane Tchiani pale Niger. Juzi hapa tumeona Mali imekuwa kwenye mashambulizi makali kutoka kwenye makundi haya ambayo kwanza kuna kundi la waasi alafu kuna kundi la kinyang'au. Nafikiri unaelewa nikisema hivyo. Tutapenda kutumia sana magaidi kwa sababu algorithm ya unajua tena YouTube wanafuatilia haya maneno alafu baadaye wanaweza wakaondoa, ikiwa pamoja na Facebook na mitandao iko kwa namna hiyo. Kwa hiyo sasa wamevamiwa na haya makundi mawili. Kuna kundi la manyang'au alafu kuna kundi la waasi ambalo nimekuwa nikikuambia hawa ni kabila la Tuareg ambalo linataka kujitenga. Misheni zao wazifanyia kule Algeria, alafu wanakuja wanataka kumega kipande ndani ya Mali, taifa la Mali. Kwa hiyo tarehe 25 na 6 wakaivamia Mali miji mitano, na ndipo hapa sasa ukaja huu umoja wa Sahel, kwa sababu umoja wa Sahel uliunda jeshi la watu 5,000. Nafikiri mnakumbuka ni kama ilikuwa mwaka jana hivi waliunda umoja wa, yani waliunda jeshi ambalo ni la watu au askari, vikosi vya askari 5,000. Na baada ya kuunda hili jeshi wao sasa wakasema ina maana kama ukiivamia nchi yoyote tutaingia, ni kama NATO. Sasa hii tunaita ni AES Alliance Forces, lakini ni kama NATO kwa sababu NATO pia vile vile waliunda ule umoja wao kuwa kama taifa moja litakuwa limevamiwa, basi mataifa mengine haya ambayo ni wanachama wa NATO wataingia kwenda kulisaidia lile taifa. Ndio maana umeona wako pale Ukraine, ingawa Ukraine sio mwanachama wa NATO ila ni mshirika wa NATO. Kwa hiyo hawa wao waliunda kwa namna hiyo, lakini juzi juzi hapa kwa haraka sana wakaongeza idadi na namba, na ukumbuke hili jeshi linafadhiliwa na haya mataifa matatu, sio kutoka nje, no. Kwa hiyo wakaongeza idadi ya namba kuwa kutoka askari 5,000 mpaka askari 15,000. Na juzi Mali imevamiwa, na baada ya Mali kuvamiwa ikabidi hili jeshi sasa AES Alliance Forces liingie pale kwa nguvu kukabiliana na hawa watu ambao ni manyang'au wako pale, kukabiliana nao. Na ghafla tukaona kiongozi wa mojawapo ya makundi haya ya kinyang'au ambayo yanafadhiliwa na watu wa kutokea huko magharibi, tukaona amekuja akionya haya mataifa mawili yasiingilie huu ugomvi. Kiongozi mmoja wa kundi moja linaitwa Azawadi la kinyang'au liko pale, akahutubia akionya Burkina Faso pamoja na Niger wasiingilie ugomvi, waache ugomvi huu pale Mali, kwa sababu wanachokitaka, na nimeona taarifa wanasema hawa waasi wana, yani mtu wao ambaye ni role model wao katika kuasi na kuua watu pale Mali ili wao wachukue nchi ni Ahmed al-Sharaa ambaye ni rais kwa sasa wa Syria. Na unakumbuka alianzisha mashambulizi ya ghafla ghafla hivi haraka haraka akampindua aliyekuwa rais wa pale wa Syria ambaye sio mwingine basi ni Bashar al-Assad. Nafikiri mnakumbuka vizuri. Sasa hawa waasi wamesema yule ndio role model wao wanayemwelewa, kumpindua Assimi Goita ili wao waingie wachukue hii nchi. Kwa huyu sasa ameonya. Ni kwa nini ameonya? Ni kwa sababu nataka uelewe jambo moja hapa. Katika mojawapo ya hotuba ambayo aliwahi kuitoa Captain Ibrahim Traore ambaye ndio sasa ndio sura halisi ya hii AES Alliance Forces, yani muunganiko wa haya mataifa matatu ambao walijiondoa kwenye jumuiya ya kiuchumi ya ECOWAS, hiyo Afrika Magharibi. Huyu Ibrahim Traore aliongea akasema, kipindi cha nyuma kabla ambapo hawajafanya mapinduzi, kama Burkina Faso walikuwa wanalazimika ili waweze kupambana na makundi haya ya kinyang'au, walikuwa wanalazimika, maana hawana silaha, walikuwa wanalazimika kwenda nchi jirani waende wakaazime silaha, waje wapambane na haya makundi, alafu wakimaliza wazisafishe vizuri zile silaha wazirudishe kwenye nchi. Imagine taifa, jeshi la nchi linaazima silaha kutoka nchi nyingine ili lipambane na manyang'au. Na wakati Ibrahim Traore anaingia walikuwa na bunduki hizi ambazo ni AK47 100,000 tu.
Ukumbuke 100,000. Na kuna wakati ilibidi wanajeshi wao wanapelekwa mbele kwenye mstari wa vita, hawana silaha. Unaenda kuwapeleka kufanya nini? Kwenda kuwaua tu. Lakini hiyo yote ilikuwa ni Ufaransa walikuwa na weekend hii hiyo Afrika Magharibi, kwa sababu kumbuke Wafaransa hawakukubali kuachilia kabisa, wao wakaamua kuendeleza ukoloni tena mambo leo ndani ya Ufaransa, ndani ya Ufaransa, ndani ya haya mataifa ya Afrika Magharibi. Kwa hiyo sasa Ibrahim Traore baada ya kuingia madarakani, alichokifanya akaanza kuagiza silaha, kwa sababu Wafaransa walikuwa wanakataza pia, walikuwa wamewawekea limit ya hata wakisema tunataka kuagiza silaha fulani, Wafaransa wanawaambia hapana, kwa sababu kumbuka, haya bado ni makoloni na bado yanalipa kodi ya ukoloni kwa Mfaransa, na kodi hiyo wanalipa eti kwa sababu unajua wakoloni walipokuja Afrika walijenga miundombinu. Kwa hiyo walipoondoka, haya mataifa yanalipa kodi ya ukoloni kwa sababu ya miundombinu ambayo walijenga Afrika. Ilikuwa inawanufaisha nani? Ni Waafrika au ni wao? Kwa mataifa mengine ambayo bado yako kwenye ile jumuiya ya kiuchumi ya ECOWAS bado wanalipa kodi ya ukoloni kwa Mfaransa. Kwa haya Ibrahim Traore akaamua kuyaondoa. Namuongelea Ibrahim Traore, kumbuke naongelea hawa miamba watatu hawa. Kwa hiyo baada ya pale, baada ya kuvunja sasa mahusiano ya kidiplomasia na Ufaransa, Ibrahim Traore akawa yuko huru sasa kufanya biashara, kununua silaha kutoka mataifa mengine kama Korea Kaskazini, mataifa kama Irani, mataifa kama Urusi, mataifa kama China na mataifa kama Uturuki. Haya mataifa matano akaanza kununua silaha kutokea kwao. Na tukaona drones kutokea Uturuki, tukaona silaha kutokea China, kutokea Urusi, kutokea Irani na Korea Kaskazini. Na baada ya hapo sasa basi jeshi ili akaliweka likawa sawa, kitendo ambacho sasa kaingia kwanza kupambana na hawa manyang'au proper ndani ya Burkina Faso. Kwa ina maana sasa kwamba huyu sasa kiongozi wa hawa manyang'au upande wa Mali anapoonya, sio ameonya kwa sababu eti ana nini, manake hiyo ni hofu ameingiza. Maana hii sasa AES Alliance Forces ikiingia pale, au watakuwa wana nafasi gani? Kumbuke wana silaha za kisasa sasa hivi hawa, huu umoja wa Sahel, ili jeshi lililoundwa AES Alliance Forces lina silaha za kisasa za kupambana na hawa manyang'au, ambao manyang'au hawa wanapewa silaha na mataifa haya ambayo ni mataifa ya nje. Kwa sababu jaribu kujiuliza, ni nani anawafadhili hawa? Silaha ukienda ukiangalia wanazozitumia utakuta zimeandikwa made in France, utakuta zimeandikwa made in USA. Zimefikaje kwenye mikono yao? Kwa mfano tujiulize. Na upande huu wa haya mataifa makubwa kama Ufaransa na Marekani, wao wanajitanabaisha kuwa wanapigana na makundi ya manyang'au, na wao ndo wanasema. Ndo maana unaona, mfano nikurudishe tu hapa kidogo, ambapo tumekuwa tukichambua sana. Marekani anaita Irani ni taifa la kigaidi, kwa maana kuwa wao wanapigana na haya makundi ambayo wanaita ni makundi, lakini vipi haya makundi yaliyoko pale? Kwa uelewe dunia inavyofanya kazi, ni kwa sababu dunia inabidi itembee kwenye script ambayo wakubwa wamekaa huko Washington na huko Paris na Brussels, wamekaa wakaandika script, alafu dunia inatakiwa itembee kwenye hiyo script. Sasa wanapotokea miamba kama hawa wa upande huu wa Sahel wakipinga ile, matokeo yake ndio hayo sasa ambayo nayaona yanayotokeaga. Lazima watauawa, lazima kutafanyika mapinduzi. Ndiyo sasa kunatakiwa kufanyika mapinduzi ya kueleweka ndani ya Mali, mapinduzi yaliyofeli, kwa sababu hao jamaa wamevamia miji mitano, tena miji ya kimkakati, mpaka mji mkuu wa Mali Bamako wameuvamia na wenyewe, lakini imeshindikana. Ndio walipoingia sasa, ilipoingia hii sasa AES Alliance Forces wamewafurumua. Matokeo yake ndo unaona sasa huyo kiongozi anakaa anasema kuwa haya mataifa yanatakiwa yaheshimu, yasiingilie, huu ni ugomvi wa Mali. Ni kwa sababu wameingiza upepo. Kumbuka Ufaransa alikuwa ananufaika sana na uranium iliyoko pale Niger. Yaani alichokuwa anakifanya pale hakuwa anachukua tu rasilimali ile. Hii Niger ilikuwa ndio grid power ya Ufaransa. 65% ya uranium ya Ufaransa ilikuwa ndio inaendesha nishati ya Ufaransa, hii uranium iliyoko pale Niger.
Kwa ndio maana nakuambia hii ilikuwa sio nchi tu ya kuchukua resources, ilikuwa ni power grid ya Ufaransa. Na walipopinduliwa na vikosi vyao vya kijeshi kutimuliwa pale, Ufaransa hakunyamaza kimya, bado mipango aliendelea nayo. Na ndio maana kumeendelea kufanyika mipango ya uvamizi, kumeendelea kufanyika mipango ya mapinduzi, kupindua haya mataifa ili wawarudishe vibaraka wao. Ndugu zanguni, mnakumbuka pale Niger alikuwepo kibaraka wa Ufaransa alikuwa anaitwa Mohamed Bazoum. Namkumbuka huyu aliyepinduliwa sasa na huyu General Ibrahim Tchiani. Na Ufaransa, Emmanuel Macron akawaomba ECOWAS waingie pale Niger kwenda kurudisha utawala wa kidemokrasia, kwa sababu demokrasia inawanufaisha manyang'au, inawanufaisha mabeberu, mabepari, ndio inawanufaisha, sio sisi. Sisi wa Afrika kwetu hatuhitaji demokrasia, kwa sababu a true democracy ni maendeleo. Tumefanya maendeleo kiasi gani? Unaona China imeendelea, ina demokrasia pale ilipo. Urusi imeendelea, ina demokrasia pale ilipo. Iran ndio hiyo imeendelea, ina demokrasia pale ilipo. The true democracy ni watu wako wanaishije? Je, wanaishi maisha mazuri au ni vipi? Lakini hili kwa bahati mbaya sana sasa wao wakadai, au Ufaransa wakawaambia ECOWAS kuwa ili jeshi la ECOWAS la pamoja, nendeni pale mkaivamie. Na ndio maana unaona hawa miamba walipokuja watatu wakasema ukiivamia Niger ni utangaza vita dhidi ya Burkina Faso na Mali, kidogo wakarudi nyuma. Waafrika leo tunapigana kwa ajili ya maslahi ya mzungu. Imagine, hizo ni akili matope. Ndio maana Vladimir Putin alisema Afrika haitokaa iwe huru, si kwa sababu haipendi, no, ni kwa sababu anajua akili tulizonazo wa Afrika. Mwafrika mpe pesa kidogo, mwahidi na madaraka, mwambie kamuue Mwafrika mwenzako, atamuua kwa staili ambayo hata haukutegemea. Hatuna utu kabisa wa Afrika. Kumbuka haya makundi ya kinyang'au leo yanayotaka kupindua serikali ya Mali yanaua raia wasiokuwa na hatia, ni makundi, ni Waafrika pia hao hao pia. Tunauana kwa maslahi ya nani? Kwa mfano, kwa sababu tu ya madaraka. Lakini wenzetu mbona wameweka mifumo mizuri? Marekani leo hii hata wakisema tunatangaza mbwa ndo atakuwa rais, nchi ya Marekani itapiga hatua. Kwa nini? Ni kwa sababu ya mfumo waliouweka. Lakini Afrika haiko hiyo. Irani wameshindwaje Marekani kuiangusha? Ni kwa sababu ya mfumo uliowekwa. Lakini Afrika wanataka madaraka yawe kwa mtu mmoja. Ndio maana hawa miamba mimi nimewapenda sana. Wamefuta vyama vya demokrasia, vya kisiasa na wamefutilia mbali demokrasia. Demokrasia ya kweli wamesema ni maendeleo. Tunataka tuone tumepiga hatua. That is a true democracy. Sio hii ya kukaa mnatukanana majukwani, ya kukaa mnakamatana mnawekana ndani, maafu na hii mnaita sisi hiyo ndio demokrasia. That is not democracy. Democracy ilikusudiwa ifanye kazi kwa hao walioileta demokrasia. Sisi tulikuwa na mifumo yetu, hatukuwa na mfumo wa demokrasia. Tulikuwa na mfumo wetu unaitwa Ubuntu. I am because we are. Ubuntu yani kuwa tulikuwa tunaishi kwa pamoja. Demokrasia ilipoletwa kutambulishwa Afrika haikujali misingi na tamaduni za Kiafrika. Ndio maana leo through democracy tunauana wa Afrika. Kwa hiyo ndivyo hivyo ndugu zanguni. Sasa makundi haya yanafadhiliwa na watu kutokea nje waliokuwa wanufaika wa rasilimali za Afrika na hawajakubali, na ndio maana bado wanaendelea kuyafadhili ili yaendelee. Maana wazungu wanasema ni Mwafrika ndio ataua Mwafrika mwenzake, na sisi wa Afrika hatuna akili kweli, tunauana. Kisa nini? Kwa sababu tu ya mali. Asanteni sana, ninawashukuru wana IBM Channel wanaokuwa Mwafrika. Asanteni.